Wanapokuambia sisi tuna Simba Day, lakini pia wakikumbusha habari za siku ya mwananchi, waambie kuna AZAMKA ambayo inaendelea Chamazi Complex. Tunashuhudia mengi sana hapa, lengo likiwa ni kutambulishwa kwa wachezaji wapya ambao wameingia katika dirisha kubwa hili la usajili, bila kusahau vitu tofauti tofauti vikienda kutambulishwa kwa mara ya kwanza. Niko na Rashid Seif hapa, mmoja wa wachambuzi wakubwa sana wa soka, lakini pia ana nafasi yake pale Azam. Atatuambia ana nafasi gani. Kabla sijakwenda kuzungumza naye, nikupe habari nzuri kutoka kwa K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania, wanapatikana pia Instagram kama K4S Security, bila kuwasahau Mapembe Lokago, wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa nchini Tanzania. Naitwa Latifa, mwenzangu ni Albert Mringo. Rashid Seif, AZAMKA.
Tumeazamka na tunasema Azamka na Azam Max. Ndio leo imefika baada ya siku nyingi, mambo mengi kuzungumzwa, leo ndio siku yenyewe ya Azamka na tunashukuru kweli tumeazamka, maana sasa hivi bado mapema sana, lakini ukiingia hapo uwanjani shamra shamra yake sio ndogo.
Wamesajiliwa wachezaji wengi sana kwenye dirisha la usajili. Unaweza ukatuambia ile nafasi ambayo uko nayo pale Azam FC, lakini pia nini kilikuwa kinakusudiwa kwenda kusajili wachezaji wa namna ile?
Well, nafikiri kwa upande wa Azam FC, siku zote Azam FC ni miongoni mwa timu ambazo zipo katika nafasi ya kugombania ubingwa kwenye ligi, hata kwenye makombe yote ambayo yanashindaniwa. Mapinduzi Cup, ukienda kwenye Azam Sports Federation Cup, ukija kwenye ligi, kwenye Confederation, imekuwa ni ndoto ya Azam FC kufanya vizuri kwenye hiyo michuano. Lakini unafanyaje vizuri? Ukizungumza Azam ndio timu pekee ambayo imekamilika kwa maeneo mengi sana ya miundombinu, lakini eneo pekee ambalo bado limekuwa likisuasua kwa misimu ya karibuni kuifanya ibaki pale juu na kwenda juu zaidi imekuwa ni kwenye squad, na ndio maana safari hii wameingia na kwenda kusajili baadhi ya wachezaji ambao wana profile kubwa sana, wana ubora mkubwa sana, wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuisaidia Azam na kuongeza ubora. Kwa hiyo lengo la kusajiliwa wale Azam, kwa maana wale wachezaji, ni kuwatoa sasa Azam FC kutoka kwenye misimu mingi sana ambapo walipokuwa na kuwasogeza hapa juu. You know, ni timu ambayo siku zote limekuwa ikiwapa challenge Simba na Yanga, siku zote imekuwa ipo pale juu, lakini tunatamani sasa kuona Azam inaenda kuchukua ubingwa, na ndicho ambacho kimekusudiwa sana na Azam FC, na kwa nafasi kubwa sana unaiona kuna possibility kwa kile ambacho amekifanya. Angalia baadhi ya wachezaji golini, wana mchezaji ambaye ana experience kubwa sana Tanzania. Hakuna mlinda mlango yote kwenye nchi hii ambaye ana profile kama ambayo yupo nayo Ali Ahmada. Ni ukimtazama baadhi, mimi nimepata kushuhudia baadhi ya mechi za kirafiki, ni kiongozi akikaa anaongea muda wote, experience yake kwa wachezaji inaongeza kitu. Watazame vijana kama wakina Kipre Junior, uzoefu ambao wameupata na quality ambayo wameiongeza kwenye timu, unaona kabisa lengo la Azam FC ni kwenda kugombania ubingwa na wanacho kikosi cha kwenda kuwa challenge Simba na Yanga.
Nafasi ya ubingwa ipo?
Of course, siku zote Azam imekuwa ikigombania ubingwa, siku zote ipo kwenye hiyo nafasi ya kugombania ubingwa, lakini hapa tunapozungumza tunaizungumza Azam ambayo ubora wake umesogea kutokea pale ambapo walikuwa katika msimu uliopita na misimu mingine nyuma kadhaa. Kwa hiyo kwa kipengele hicho tu kuna nafasi kubwa sana ya Azam kugombania ubingwa. Azam kwenye kila eneo wana quality, ana ubora wa kutosha sana. Nenda kwenye eneo la ushambuliaji tu, mfano mzuri yupo Prince Dube ambaye kwenye pre-season amefunga magoli kama matatu katika michezo mitatu iliyopita. Mtazame mchezaji kama Idris Mbombo, form ambayo alimaliza nayo, Rogers Kola. Hawa ni washambuliaji ambao unaweza ukamchukua yeye kama yeye akawa top striker katika kikosi chochote kwenye ligi kuu. Prince Dube hakuna mtu ambaye hatamani kuwa naye. Rogers Kola, Idris Mbombo. Nenda katazame kwenye safu, kwa maana wale ambao wanacheza nyuma ya mshambuliaji. Nenda kamtazame Abdul Hamis Suleiman Sopu, mtazame Tape Junior, ametoka kuchukua tuzo kule kwenye ligi ya Ivory Coast, kuwa ni mchezaji ambaye anategemewa kuwa kufanya vizuri. Mtazame Kipre Junior, kijana ambaye anafananishwa na Kipre Cheche ambaye aliwahi kuondoka hapa kwenye kikosi cha Azam FC na akafanya makubwa. Kwa hiyo Mtazame Issa Ndala pale, mtazame Kenneth Muguna. Kwa in terms ya kikosi kusema kwamba ubingwa upo, Azam wana kila sababu na wana kila uwezekano wa kuweza kwenda kuchukua ubingwa msimu huu. Hakuna sababu nyingine yoyote ya kushindwa kuchukua ubingwa. Wana kila kitu cha kufanya hivyo.
Tukiwa tunaendelea kupata madini ya AZAMKA kutoka kwa Rashid Sefu, nikupe habari nzuri kutoka kwa Josen Traders. Hawa wanauza vifaa bora vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Wanapatikana pale Buguruni Chama. Ukifika pale wasiliana na Josen Trader, bila kuwasahau Vunja Bei. Hawa wanauza, wanasambaza pia jezi za Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Nenda ukajipatie jezi zako mpya kabisa. Nirudi kwako Rashid Seif. Rashid Seif, wewe ni miongoni mwa wachambuzi wazuri sana. Natumaini mchezo wa dabi wa Ngao ya Jamii umeweza kuushuhudia, Yanga ikiondoka na ushindi wa magoli mawili ikitoka nyuma kusawazisha na kupata uongozi. Kwa jicho la tatu, ulikiona nini kwa upande wa wachezaji wa Young Africans? Nini walikibadilisha mpaka wakaenda kuwin?
Yes, of course. Kwanza kuna kauli ambayo inasemwa kwa watu wengi sana, wanasema winning team never change, kwa maana timu ya ushindi siku zote inakuwa haibadiliki. Yanga, kikosi hichi cha Yanga ambacho tunachokizungumza hapa, ambacho nakijadili, msimu uliopita wamecheza michezo minne na Simba, kile ambacho kimeanza jana. Of course mchezaji pekee pengine ambaye unaweza kumuingiza kama ni ingizo jipya alikuwa ni Stephane Aziz Ki, lakini asilimia kubwa maybe na baadaye alivyoingia Bernard Morrison, asilimia kubwa ya kikosi ni kile kikosi ambacho kilifanya vizuri na Simba msimu uliopita. Unamzungumzia Mayele ambaye aliwafunga Simba katika mchezo uliopita, kwa maana wa ngao ya jamii ule wa ufunguzi wa ligi wa mwaka 2020-2021, lakini unamzungumzia Feisal ambaye alifanya vizuri katika mchezo wa robo finali. Kwa pamoja na kusajili wachezaji ambao wana profile kubwa, pengine kwenye kosi ya Yanga hakuna mchezaji ambaye ana profile, ana uzoefu kama aliokuwa nao Gael Bigirimana. Lakini Gael Bigirimana hatukumuona jana kwenye mchezo, alikaa bench kwa sababu Nabi kuna timu yake alishaitengeneza ambayo ilifanya vizuri, hakutaka kuiondoa ama hata kuiondoa, ambayo ilimaliza msimu vizuri na ukafanya vizuri. Ndicho ambacho ameenda kukifanya mwalimu. Of course tunaweza kusema kipindi cha kwanza hakikuwa vizuri sana, lakini kipindi cha pili alipofanya baadhi ya mabadiliko, hasa kumweka Stephane Aziz Ki katika eneo lake ambalo tulimuona akiwa na ASEC Mimosas, ni kaenda ikabadilisha kitu na Yanga kaondoka na alama tatu. Kwa hiyo Yanga wana ubora ule ule ambao walikuwa nao msimu uliopita na wameongeza baadhi ya wachezaji ambao wenye ubora. Of course katika hawa wote wenye ubora waliosajiliwa, mchezaji ambaye mpaka sasa hivi kwenye akili ya watu wengi wanasema huyu ana nafasi ya kuanza ni Stephane Aziz Ki ambaye jana ametuonesha. Kwa hiyo cha kwanza kabisa unamsifu Mohamed Nasreddine Nabi, pamoja na kusajiliwa wachezaji wenye profile kubwa Lazarus Kambole, Stephane Aziz Ki, Gael Bigirimana na wengineo, Joyce Lomalisa, lakini mwalimu bado aliamua kumretain Kibwana Shomari. Ameamua kwanza kubaki na timu yake ambayo ilimaliza nayo msimu na ikampa matokeo na akafanya vizuri na amefanikiwa. Lakini kwa wachezaji wameenda kupa heshima kwamba huu ni mchezo ambao siku zote unaongeza confidence kuelekea kwenye mchezo mingine ya ligi. Yanga ni ile ile na squad nzuri na ubora mzuri, na ndicho ambacho ametuonesha katika mchezo wa jana.
Ulishuhudia mchezo wa jana, tuambie ukirate wachezaji wa Simba wa Yanga, nani man of the match kwa upande wako?
Fiston Mayele. Yes, hakuna kitu kingine chochote ambacho unaweza ukasema. Fiston Mayele ni man of the match. Goli lake la kwanza, of course tutazungumzia pasi bora kutoka kwa Stephane Aziz Ki, lakini angalia mkimbio mbele ya center back wawili. Simba wana mabeki wawili wazuri sana, Henock Inonga pamoja na Mohamed Ouattara, lakini Fiston amepita mbele yao, anafunga goli kwa mguu wake dhaifu, mguu wa kushoto. Nenda kaangalia goli lake la pili, anafunga, tazama alipotoka, ana dhidi ya watu watatu mbele yake, individual quality yake, anafanya kitu kama kile. Kwenye akili tu ya kawaida, Fiston ndiye ambaye ameamua pia mchezo kwa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo kwenye wachezaji wote, kwangu man of the match ni Fiston Mayele. Ni top top striker, ameonyesha hilo.
Amemaliza msimu uliopita akiwa kwenye nafasi ya pili kwenye ufungaji, lakini ameuanza msimu uliopita kama alivyoanza, ameanza msimu huu kama alivyoanza. Man of the match anabaki kuwa Fiston Mayele.
Mbali na maneno mengi ya watu ambao wanazungumza mitaani, lakini pia katika peji zile za kijamii kuhusiana na Mserbia Dejan Djordjevic. Wewe ni mchambuzi, unajua mchezaji bora anakuwa na fatigue za namna gani? Tuchambulie Dejan ni mchezaji wa aina gani kwa dakika chache ambazo alicheza jana.
Of course kwenye ubora ambao ama kiwango kwenye mchezo wa jana huwezi kusema amechangia sehemu kubwa sana ama ameonyesha kiwango ambacho tunasema wow, amba hapa Dejan Simba amepata mchezaji mzuri. Huwezi kwenda kuzungumza kwa kumrate kwamba jana aliperform katika best level. Lakini ukienda kwenye profile yake, kwa maana ukienda kumtazama Dejan kama Dejan, ni miongoni mwa washambuliaji wazuri kwa kutazama historia na uzoefu ambao amekuwa nao na kile ambacho amekuwa akifanya katika vilabu tofauti ambavyo amepita. Lakini kwenye mchezo wa jana huwezi kwenda kusema Dejan leo ameonyesha performance kubwa sana. Of course zipo factor ambazo unaweza ukazitaja. Hakuwa na team kwenye pre-season, amesajiliwa kipindi ambacho Simba imesharejea kwenye pre-season, kwa hiyo anaingia kwenye timu taratibu, naweza kwenda kusema hivyo. Lakini kwenye mchezo wa jana hakuonesha kiwango kizuri, yani hamna namna yoyote ukasema ukamtetea. Lakini kwenye profile kama mchezaji anabaki kuwa ni mchezaji mzuri, anabaki kuwa ni mchezaji ambaye ameshafanya vizuri, na kinachofanya amesajiliwa ni kutokana na ubora ambao aliuonesha.
Wengi tulitarajia kumuona Moses Phiri akianza katika kikosi cha kwanza cha Simba, lakini imekuwa tofauti. Zorani amekuwa ampi nafasi kabisa. Pengine hawa ambao anawapa nafasi ni zaidi ya Moses Phiri.
Moses Phiri kama yupo fiti, na nafikiri mwalimu angemwanzisha kwa sababu amepata nafasi ya pre-season na team. Pengine kuna shida nyingine ya kimwili ambayo imemfanya Moses Phiri asianze, lakini Moses Phiri kwa quality ambayo yupo nayo, kwa ubora ambao upo nao, unamuona na nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Mchezaji ambaye ameshine, amefanya vizuri kwenye ligi ya Zambia, anapata nafasi kwenye timu ya taifa ya Zambia, ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri. Kwa hiyo Moses anabaki kuwa ni mchezaji ambaye wa kiwango cha juu na ana ubora mzuri. Kinachobaki ni mwalimu mwenyewe anaamua nani aanze au nani asianze. Though kuna taarifa nilisikia kwamba alikuwa na majeraha ndio maana hakuanza. Hata katika wachezaji ambao waliingia kutokea sub hakuwepo Moses Phiri. Lakini kama yupo fit anakuwa yupo sawa sawa, ni mchezaji ambaye anastahili kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba.
Rashid Seif, mimi nikutakie Azamka njema.
Asante, tunaazamka na Azam Max.
Asante. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Rashid Seif, mmoja wa watu ambao wanauongelea mpira vizuri sana katika soka letu la hapa Tanzania. Ameongea mengi sana, kubwa ni amegusia pia kuhusiana na mchezo wa dabi ya Ngao ya Jamii ambao uliwakutanisha Simba dhidi ya Yanga, Yanga wakiondoka kifua mbele kwa ushindi wa magoli 2-1. Huyo ni Rashid Seif. Lakini kabla sijakupa mkono kwa heri, nikukumbushe habari nzuri kutoka kwa Robi Sportswear. Hawa wanauza viatu bora vizuri ambao vinakwenda na wakati. Anapatikana pale Kariakoo mkabala kabisa na ile sheli ya Big Bon. Ukifika pale utakutana na duka lina viatu vingi kweli kweli, nenda kaichagulie size yako utokelezee kijanja kama ambavyo Albert hapo nyuma ametokelezea. Bila kuwasahau namba UPVC and Aluminium, hao wanapatikana Goba njia 4 jijini Dar es Salaam. Nenda pale ukajipatia vifaa bora kabisa ama bidhaa bora ambazo zina material ya aluminium. Wanatengeneza pia madirisha pamoja na milango ya aluminium na PVC. Wanapatikana Goba. Mimi naitwa Latifa Mwana wa Nafi, mwenzangu ni Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.